Wabariki, sababu lengo lenu ni pesa zenu. Lengo lenu sio kile Mungu anawapa, na kile alichowapa huwa hamtaji. Na huo ndio ubaya wa uokovu kushika kutu. Uokovu ikishika kutu, mwokovu huwa anahesabu kile ambacho amempa Mungu, na hajui umbali huwa amefika ni Mungu ndiye amehusika.
Ya mwisho, Pastor.
Hakuna ya mwisho, hakuna ya mwisho, hakuna please.
Ya mwisho. Please.
Wewe unastahili ujione ni nini hii Pastor Ezekiel anasema, na nitatoaje hii roho, nione faida ya utoaji kuliko kuhesabu kile nilichotoa. Huwa inaniuma sababu nyinyi mwateseka na mko hapa, na hawa wamekuja mara moja na wanakombolewa, na mnateseka kwa sababu ya hiyo makosa tu. Naweza nikakuhesabia huyu anateseka na anashiriki hapa, huyu anateseka na kwa sababu ya hiyo. Nikihubiri unasinzia, mwenzako mwingine anasinzianga pale. Saa hii huwezi kubali, sisinzangi. Mimi sisinzi. Mimi sisinzi. Na hiyo roho inakana, ndio roho inahitaji deliverance. Sasa mimi babako ni muongo, wewe ni mkweli. Mpe microphone.
Ya mwisho.
Endelea, ukimaliza unitoe pepo.
Sasa ya mwisho na
Sababu mimi nasema uongo, wewe unasema ukweli.
Sasa leo usinipite, mimi nataka unipatie wajukuu, niambie nitakuletea wajukuu.
Mimi siwezi nikakuombea sababu unajua kuniliko.
Ah, sio hiyo, nakwambia leo nipatie wajukuu.
Nikikwambia hii ni kosa, hii ni mbaya, na unataka roho iliyoko ndani yangu, unatoa wapi?
Nataka wajukuu.
Hata nikiweka kwa hiyo nywele yako itarudi hapa kwa kipara changu.
Basi nipatie wajukuu.
Na waomba hivi, msiwahi kuzoea mafuta ya baba zenu. Utatoka bure. Utabishana na yeye, utatoka bure. Na mwingine anasema nachukua hiyo. Usiwahi bishana na mpakwa mafuta wa kweli, sirika lako kiroho, na anachokuambia sio kwamba anakuchukia na hakuna kitu anataka kwako. Usimpe microphone. Usimpe microphone. Sababu utapoteza wakati hapa. Heri uniachie huyu ambaye hajaolewa na hana chochote, nitamtengeneza kwa huyu Yesu mnayemkataa, na huyu atakombolewa tu na atakuwa tajiri. Ndio maana huwa anasema nyinyi mliookoka kitambo, tafuteni mabishop wako kule. Hapa hakuna bishop, hapa kuna muinjilisti. Atakwambia ukweli na atakukemea na atakurekebisha. Na yule ambaye anaamini.